Na niko hapa kuzungumzia au kujaribu kufungua mawazo vijana wenzangu kuhusiana na ujio wa basi ambalo Simba waliahidiwa. Ni takriban muda fulani hivi ambao umepita toka Simba ameahidiwa na Jayrutty kuweza kuletewa basi katika miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvitekeleza kama mwekezaji. Sasa Simba, basi la Simba limeshafika. Kabla halijafika kwa kuna maneno mengi sana. Kuna watu wameahidiwa basi mpaka leo msimu unaenda kuisha hawajaletewa basi. Lakini kumbe ilikuwa ni swala la process na process zake zimeshakamilika, basi limekuja. Kuna watu wanakuambia ile gari ni used na bovu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hawa watu huenda wako sahihi na wako sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maskini hajawahi kuridhika. Maskini kama maskini hajawahi kuridhika. Kwa hiyo hii ambacho wanakizungumza wao ni sawa na ni haki yao. Maswali yangu ni machache tu na nivumilie kwa sababu naongea kirefu kidogo. Maswali yangu ni machache tu kidogo. Swali la kwanza, huyu anayesema kwamba Jayrutty ameleta gari ambalo ni used. Embu itokee mtu mmoja hapa kwenye comment aniambie Tanzania nani atumii gari ambayo ni used? Nani anatumia gari ambayo 0 kilomita? Kwa wale wanaoongea, acha wale ambao wamekaa kimya. Kwa wale wanaoongea, either ni wa Simba, either ni wa Yanga, either ni wa Azam au ni wa wote. Nani anatumia gari ambalo ni 0 kilomita? Okay, huko ni mbali. Simba kaletewa gari la mwaka 2010, la mwaka 2021. Ile gari unaloliona hili hapa ni mwaka 2021. Leo hii Mtanzania gani? Mtanzania gani? Acha tu ushabiki. Mtanzania gani hapa Tanzania ambaye anatumia gari la mwaka 2000 hata na 20, hata 21 au hata 19? Nani anatumia gari la 2019 hapa? Ukiangalia hakuna hata mmoja. Leo Simba kaletewa gari la mwaka 2021, bado kuna watu wanaongea. Okay, fine. Wakati unapoongea ukumbuke na wewe una mangapi ambao umeahidiwa hujafanyiwa. Leo tunaenda kabisa msimu wa uchaguzi ambao unakuja wa Yanga, wale ambao watajengewa uwanja mpaka mwisho wa siku hapa tunavyozungumza hizi mwezi mmoja kasoro, wameletewa uwanja tena kwenye laptop, waambie unaanza kesho, umeshaanza. Nani atekeleze ahadi zake kati ya hawa wawili? Guys, gari lililoletwa la Simba ni one of the best. Yaani ukitoa gari la Azam, timu wenye, yani katika miongoni mwa timu bora ambazo au kubwa ambazo zina magari bora kwa sasa hivi ni Azam na Simba. Wewe Yanga leo unatembelea, mpaka leo unatembelea Scania. Yanga, tunapomzungumza Yanga huyu ambaye anapiga makelele, oh, si gari limeletwa ni used, si limepelekwa service. Fine. Wewe mpaka leo unatembelea Scania. Wenzako sasa hivi kwenye Yutong, wametoka kwenye Yutong wameenda kwenye Irizar. Wewe bado unatumia.